Video ya ngoma ya KOMASAVA Remix ya kwake Diamond Platnumz akiwa na mkali wa muziki wa pop duniani kutokea nchini Marekani. Hapa namzungumzia Jason Derulo pamoja na Khalil Harrison, bila kumsahau Shlane Kosi Odhe kutoka SA. Hatimaye imefikisha views milioni 10 kwenye mtandao wa YouTube ikiwa na wiki mbili tu tangu itoke, ikiwa na wiki mbili na siku kadhaa tangu itoke. Ni spidi kali kweli kweli, maana nyingine huwa tunazizoea zinafikisha milioni 10, views milioni 10 ndani ya miezi miwili, hapo inakuwa ina spidi ya kasi kidogo, lakini hii imefikisha views milioni 10 ndani ya wiki mbili tu na siku kadhaa tangu itoke. Can you imagine? So ni kasi ya mwanga, ni kasi kali kweli kweli. Hapo watu wale wa ambao tunajua tulikuwa tumkimii mwalimu wa hesabu, kuna yale mahesabu ya cross multiplication. Unasema kwamba kama ndani ya wiki mbili imefikisha views milioni 10, je, ndani ya miezi miwili itafikisha views milioni ngapi? Una cross multiplication, una find the value of x, halafu nipe jibu hapo chini kwenye sehemu ya maoni, nitajua ulikuwa mkimbii mwalimu wa hesabu au ulikuwa unamkimbia mwalimu wa hesabu. By the way, msanii Jason Derulo napenda sana namna ambavyo anazidi kuipush duniani ngoma hii ya KOMASAVA Remix kila anapoperform. As you know, right now anaendelea na tour yake kwenye nchi mbalimbali duniani, na siku ya jana alikuwa Turkey na akatumbuiza wimbo huu wa KOMASAVA Remix wa kwake Diamond akiwa amemshirikisha yeye. So naye pia anachangia mchango mkubwa wa kuzidi kuipeleka ngoma hii duniani, kwani kwenye matamasha yake hayo watu ambao wanakuwa au hawakubahatika kuisikiliza ngoma hiyo wanabahatika kusikiliza ngoma hiyo kwa mara ya kwanza kwenye matamasha yake hayo, na wanapofika nyumbani lazima wakaisearch ngoma hiyo na kusikiliza kwenye hizi digital platforms, au sio? Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba, Mr. MIDDLE, that's my name. Bye bye till the next time.